Naibu Rais Rigathi Gachagua ameendeleza juhudi za kupigia upato mswada tata wa fedha unaopendekezwa na serikali ya Rais William Ruto. Akizungumza Alhamisi ya tarehe 8 wakati wa mazishi ya Mary Muthoni aliyefahamika sana kama Mama Njoroge, naibu rais amewataka wakazi wa Mlima Kenya kuunga mkono mswada wa fedha kwa kigezo kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga anaupinga. Gachagua aliyesema ni kinara wa Azimio pekee anayepinga mswada wa fedha alidokeza kuwa Raila anafahamika kwa kupinga chochote ambacho kinapendekezwa na serikali na kuongeza kuwa chochote ambacho Odinga anapinga ni kizuri. Mtu anapinga ni ile mzee ya kitendawili, na yeye anapinga kila kitu. Ukiona kitu Raila anapinga, hicho ni kitu kizuri, kwa sababu Raila akikwambia mkutane Nyandarua, usiende Nyandarua, mngoje Kirinyaga. Yeye ndiye anapinga na kukoroga watu. Hayo yamesemwa na naibu rais Gachagua. Gachagua alidokeza kuwa katika eneo la Mlima Kenya ni mbunge mmoja pekee anayepinga mswada huo na kusema hiyo ndiyo demokrasia. Wabunge wetu wote wako sawa, na katika hapa mlima ni 100 kwa 100, ni mmoja tu anapiga kelele na it's okay. Unajua sisi ni watu wa demokrasia. Unajua hii mashindano si mzuri, ikuwe 100%, yani 100%. We can have mtu mmoja hapa Mount Kenya aseme no, ndio tuonyeshe iko demokrasia. Hayo yamesemwa na Gachagua. Naibu rais aliwaeleza wakazi kuwa mswada huo wa fedha utahakikisha kuwa serikali ya Rais Ruto inabuni nafasi nyingi za ajira kwa Wakenya. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu, bila kusahau kufollow, comment, kushare katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.